Inasababisha hakuna kuaminiana, hakuna kuaminiana. Tujiulize, kwa nini vyama vya siasa hatuaminiani? Je, tatizo ni wewe Mbatia? Tatizo ni nani? 2015 tulikuja hapa na kina Lowassa, kina Sumaye, tumejazana hapa vyama vya UKAWA. Leo hii havipo. Kwa nini? Tujiulize, hatuaminiani. Na kuto nasema ukweli, na msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Hatuaminiani. Sasa tukijenga mwafaka wa kitaifa, sote tutaishi vizuri. Tukijenga mwafaka wa kitaifa, elimu yetu itakuwa bora zaidi. Tukijenga mwafaka wa kitaifa, maaskari wetu wataishi vizuri zaidi. Tukijenga mwafaka wa kitaifa, watu wanaofanya biashara watafanya biashara zao vizuri zaidi. Na viongozi wetu wa madhehebu ya dini tunawaomba sio kutuombea tu, na mshiriki kwa pamoja kujenga mwafaka wa kitaifa. Tuwe pamoja, tuzungumze pamoja, tuwe na lugha moja. Nimwombe rais aliyoko madarakani, kwa sababu leo hii hakuna chama cha upinzani, hakuna chama tawala, wote tumerudi kwa Watanzania. Tunaomba ridhaa ya Watanzania, nani mwenye haki ya kuongoza taifa lao. Na naomba sana askari, msije mkatumia nafasi hii mkaona eti kuna chama tawala, kuna wapinzani. Wote tuna haki sawa, na nyie mko kwa kodi zetu, tutendeeni haki wote bila ubaguzi wa aina yote, wote. Ndio maana CCM wako huko wanaomba kura, NCCR wanaomba kura, wengine Chadema wanaomba kura. Wote tumerudi kwa wananchi. Kwa nini tunarudi kwenu sasa? Hatulali. Nyie ndio wenye mamlaka na taifa lenu la Tanzania, na Watanzania mwe makini ya kupiga kura zenu. Leo hii ulikuwa uambiwi shikamoo, unaambiwa shikamoo. Nimesikia hata mtu mmoja ameongea hapo, anaita waheshimiwa wananchi. Leo mnaitwa waheshimiwa, jana mlikuwa watu gani nyinyi? Naomba utulivu wa fikra, tunaomba utulivu wa ndani, tunaomba wale ambao watendaji wa serikali wajue watenganishe kati ya uongozi na ofisi na utendaji, watenganishe kati ya ofisi na utendaji. Na wakati huu vyombo vya habari vitoe taarifa iliyo sahihi kwa ajili ya kukuza utu na maslahi na kukuza Tanzania yetu hii. Mama, wampe upendo mama Tanzania. Nawapongeza sana vyombo vya habari, mnafanya kazi nzuri, lakini najua na nyie mna hofu, mtoe taarifa ipi, msitoe taarifa ipi. Najua mna hofu, najua mna hofu. Tendeni haki, kuto kuchunga ndimi zetu. Uwe ni rais, uwe ni mbunge, uwe ni mwenyekiti wa chama, uwe ni nani, duniani hapa tunapita tu, na hakuna mwenye hati miliki na dunia hii. Dunia hii ni ya Mwenyezi Mungu. Naombeni chonde chonde, mgombea wetu wa urais ndugu Maganja, tunakuomba, kuna ajenda kuu 10 hapa. Ya kwanza inayobeba zote ni mwafaka wa kitaifa. Ya pili ni katiba mpya. Ya tatu ni elimu. Ya nne ni afya na ustawi wa jamii. Ya mazingira yanafuata, vyombo vya habari na asasi zisizo za kiserikali, usawa wa jinsia, uchumi, ulinzi na usalama, vita dhidi ya rushwa. Hebu tuangalie watu wanavyolalamika leo hii kuhusu TRA na kodi. Leo hii watu wanavyoumia kuhusu TRA na kodi. TRA wamekuwa miungu watu. Watu wanabambikizwa kodi ambazo hazina kichwa wala miguu. Watu wana chuki, watu hawana furaha. Miaka miwili mfululizo Tanzania tumeshika nafasi ya 153 kati ya nchi 156 duniani kwa watu wake kukosa furaha. Wanasema happiness index. Unaona sisi tunajiendea tu, tuko hivi, hatuna furaha wa Tanzania, tunasononeka moyoni, tunalia, machozi yanaingia tumboni.
Watanzania wana hofu. Watanzania hawajui kesho itakuwaje. Kuna mambo mazuri tu mengi tu yamefanywa na serikali ya awamu ya tano, sawa, tunawapongeza mengi tu, lakini hili la furaha, la watu kukosa furaha, kulikoni? Yako mengi tu ya miundombinu, sawa, ya huduma za anga, sawa, lakini kidunia Tanzania tunashika nafasi ya 153 kati ya nchi 156 duniani kwa watu wake kuwa na furaha. Watanzania hawana furaha kabisa.